Kwa moto tutayazungumza.
Ripoti hii hapa bwana.
Ni utamu uliogeuka shubiri kwenye familia nyingi. Taasisi inayotajwa kuwa ni kituo cha faraja na upendo inapogeuka chanzo kikuu cha sonona na tatizo la afya ya akili. Video hii iliyowahi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ya uthibitisho muhimu kuhusu ukubwa wa tatizo hili nchini Tanzania. Kila aliyetoka huko ana kumbukumbu mbaya za kusimulia.
Mimi nilikuwa na wake wawili, wote wa ndoa. Huyu mke wangu mdogo nimeishi naye kama kwa muda miaka 10, lakini tukaja kufarakana kwenye jambo ambalo halieleweki. Naweza nikasema halieleweki. Yule bibi aliniaga naenda safari. Lakini ile safari kwa ananiaga, mimi nikamwambia hii safari hii haitakuwa haiwezekani. Mbona unanipangia safari ambazo zisizokuwa hazina umuhimu? Jibu lake akaniambia mimi nakwenda, wewe mwenyewe mbona vile vile mbona unaenda kuzurulaga mimi kabla sikuulizi? Nikamwambia mimi sizuruli. Mimi nikitoka na kutafuta riziki ya kula mimi na wewe. Akaniambia basi na mimi natoka naenda kutafuta riziki hiyo hiyo kama unaosema wewe.
Hawa wanaume wengine ni waongo na wanakwepa majukumu yao. Mtu akikuona kama hivi huna mtoto, anakupenda, anakupa mapenzi ya dhati. Lakini anapokuona una mimba, umeshazaa mtoto, unalea, wewe anakuona sio mwanamke. Kwa vile unalea, unanuka maziwa.
Sasa watu wanazikimbia ndoa kulinda afya zao za akili. Kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya NPS ya mwaka 2020-2021 inaonyesha kuwa asilimia 57 ya Watanzania hawapo kwenye ndoa. Kati yao hao asilimia 5 wakiwa wametengana na asilimia 1.9 wakiwa wamepeana talaka. Takwimu hizi zinathibitisha kuwa zaidi ya nusu ya Watanzania waliofikia umri wa kuoa ama kuolewa wote hawapo kwenye ndoa na hawataki hata kushauriwa. Tumefikaje huku? Nimemtafuta mwanasaikolojia mwandamizi Justus August kumuuliza swali hili.
Kwenye ndoa kuna mengi. Wanandoa wanalaumiana, wanandoa wanashangana, wanandoa wanagombezana, wanandoa wanasingiziana, wanandoa wanasalitiana, wanandoa wanageukana, wanandoa hawatoshelezani, wanandoa hawaelewani na majirani, wanandoa hawaelewani na ndugu wa pande zote ama upande mmoja. Wanandoa wanabebeshana mizigo ambayo wengine wametoka nayo huko kwingine walikotoka. Wanandoa hawako tayari kuachilia maumivu walioumizwa huko kwingine ama walioumizwa na wanandoa wenzao. Wanandoa wanawekeana matarajio mengi. Wanandoa wanabebeshana lawama walizotoka nazo kwa watu wengine. Hivi vyote vinasumbua ustawi ama vinatengua utimamu wa afya ya akili ya mtu. Lakini hebu fikiria mtu ambaye amelelewa kwao na wazazi wake ama na jamii yake, ambaye amesoma, kwa wale ambao wamefanikiwa kupita katika mfumo wa elimu kwa kipindi kirefu, wengine wameishi kwenye maisha ya hostel, wengine wamelelewa katika vituo, wengine wamelelewa katika familia ambazo zimebanwa, wengine wameachiliwa kabisa. Wengine wameamini kwamba akiingia kwenye ndoa watakuwa huru, atakuwa huru na yule anayeingia naye kwenye ndoa, alafu anaingia kwenye ndoa hawaonani, ama muda hauwaruhusu, ama hali ya maisha inawabana, wakionana wanaongea vitu serious kama wapo kwenye vikao vya kazini kwao. Wengine wapo kwenye ndoa ambazo hawajawa tayari kukubali kwamba ukiingia kwenye ndoa ni umepoteza uhuru wako wewe kama wewe, badala yake mnatengeneza uhuru wenu ninyi kama ninyi. Hivi vyote haviwezi kuwaacha watu wakiwa salama when it comes kwenye swala la afya ya akili. Kwenye taaluma ya saikolojia, tunapokuwa tunaangalia matatizo ya akili, kuna vitu vinaitwa risk factors. Kwa hiyo hayo niliyoyataja yanayohusiana na wanandoa ni very risky ama ni vichochezi vya kupelekea watu kutenguka kwenye ustawi ama utimamu wa afya zao za akili.
Hebu fikiria wanandoa ambao hawajajaliwa mtoto au hawajajaliwa uzao. Fikiria wanandoa ambao wameharibikiwa mali. Ama fikiria wanandoa ambao wana struggle waweze kupata mahitaji yao ya kila siku, waweze kupata chakula, waweze kupata kulipa kodi kama wanakaa kwenye makazi ya kodi, wanaotafuta marejesho ya kwenye vikoba na michezo ya upato. Hebu fikiria hali za wanandoa ambao mmoja wao ni mtumiaji wa kitu fulani ambaye amepitiliza. Anaweza kaa anatumia madawa ya kulevya, anatumia pombe, ama amekuwa addicted kwenye ngono, ama amekuwa addicted kwenye michezo ya kubashiri na vitu vya namna hiyo. Unafikiria mmoja wa hao wanandoa atakuwa na hali iliyotimamu kwenye upande wa afya ya akili? Hapa lazima dishi liumbe, lazima ustawi wa akili ulegee. Lakini hebu fikiria wale wanandoa wanaopitia manyanyaso, wananyanyaswa kijinsia, wananyanyaswa kimahusiano, wananyanyaswa kiujirani, wananyanyaswa kimaelewano baina yao. Hawa watu utimamu wao wa afya za akili haviwezi kuwa salama. Kwa hiyo badala ya ndoa kuwa sehemu ya kimbilio, kuwa sehemu ya tiba, kuwa sehemu ya ustawi, inakuwa sehemu ya uharibifu, sehemu ya vurugu na kukosa utimamu.
Ndoa zimejaa matukio. Nyumba zilizotajwa kuwa ni faraja na upendo sasa ni nyumba za mapambano zinazohitaji watu wenye mioyo migumu kwelikweli kuhimili. Kwa mujibu wa takwimu zilizorekodiwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, zinaeleza kuwa katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2021 hadi mwezi Aprili 2022 kulikuwa na migogoro ya ndoa 39,571 ambapo migogoro 19,262 ilipata suluhu, huku migogoro 15,718 ilikuwa katika usuluhishi na 4,576 ilikuwa mahakamani. Rekodi hizi katika kipindi cha muda mchache tu zinawafanya hata wale waliosalama katika ndoa zao kuishi kwa tahadhari kubwa huko, huku wale wenzangu na mie sasa wakiendelea kuongeza miaka ya upembuzi yakinifu kwenye uchumba sugu ili kujiepusha na kuukosea moyo. Lakini kuna suluhu katika hili.
Kikubwa cha kufanya kwamba kama ambavyo tunaandaa watu wakati wanaingia kwenye ndoa, tunawaandaa kwa ajili ya sherehe, waingiaje ukumbini, wachezaje, waonekanaje, wasimamiwe na nani, waishije. Ni muhimu sana tukawaandaa watu kisaikolojia kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia hata wale ambao wameshaingia kwenye ndoa, ni hitaji la lazima na la muhimu kuwa na family psychologists wenu. Kama sio family, basi uwe na personal psychologist wako, uwe na mshauri wako wa kisaikolojia. Justus nipo na mimi, wengine wapo pia. Hata kama huwezi kuwa una waafford kwamba nakutana naye kila mwezi, kuna wale unaweza wakakutengenezea program maalum kwamba ukiwa na jambo lako ama nakutafuta kucheck on you kwamba unaendeleaje, vipi maisha yako kwenye ndoa, changamoto gani unakutana nayo. Hii itakusaidia. Ikumbukwe kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Kuna vurugu za mawifi, za mashemeji, kuna changamoto za malezi ya watoto, kuna tabia zinazokuja ambazo hukuwahi kuzijua au kuzitarajia, lakini unakutana navyo kwenye ndoa. Unafanyaje ili uweze kutosha kwenye hiyo nafasi? You need a personal or family psychologist ambaye atakufanya unavigate through ama uweze kuvuka kwenye yale ambayo yatakuwa yanakuja. Hata kama hatakuwezesha kuvuka, pengine atakupa mbinu za kuishi nayo hayo masaibu utakayokutana nayo ili afya yako ya akili iweze kutengamaa.
Licha ya kuwa haya hayashauriki, lakini si vibaya kufuata mfano bwana huyu aliweka rekodi ya kipekee nchini Tanzania kwa kusherehekea sherehe ya harusi bila ya biharusi na kuacha gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ehe, Bwana Edward Futakamba kutoka mkoani Katavi alipachikwa cheo cha legend wa amani ya moyo baada ya tukio lake hilo la Julai 26 mwaka 2024, ambapo aliamua kujumuika yeye na familia yake kufurahia mafanikio ya kumkosa mke, tena katika dakika za jioni kabisa. Ndiyo, Bwana huyu akaona isiwe tabu. Na hii ni baada ya biharusi huyo kupokea shinikizo kutoka kwa nduguze waliodai kuwa hawajapendezwa hata kidogo na tabia aliyoonyesha bwana huyo katika sherehe ya kumwaga binti yao, yaani send off, na kwamba eti bwana huyo hata hakumalizia hiyo mahari yenyewe waliomtajia. Licha ya kuwa tukio hilo lilizua gumzo na kuonekana kitu cha ajabu duniani, lakini Bwana Edo alifanikiwa kutukumbusha somo muhimu kweli kwenye maisha, kuwa tushukuru kwa yote hata pale tunapokosa.
Kupata na kukosa yote ni sehemu ya maisha. Na cha msingi sana, ikiwa kama mtu unaweza kusherehekea na kufurahia ukiwa umepata, basi ni vizuri pia hata ukikosa pia usherehekee na kufurahia, kwa sababu mpango wa Mungu yeye ndo anayejua.
Hapa tunazungumzia uchumba sugu, maanake mtu alivalishwa pete afa akakaa muda mrefu. Ule wa nyuma ya kuvalishwa pete ni uhuni sugu.
Uhuni, muda wa upembuzi yakinifu.
Unafaa kuitwa uhuni sugu, au uhuni tu inakuwa tayari ni kitu sugu.
Moyo wangu umefanya pa.
Kwa hiyo kuna uchumba sugu ambao mtu kavalishwa pete alafu amekaa nayo miaka 3.
Hivi uchumba ni mpaka wavalishane pete?
Ndio uchumba, mchumba wako.
Kama mmeenda kutambulishana na wazazi wenu, nani alisema pete ndio uchumba?
Ufike utambulishwe.
Kutambulishana kwa wazazi, ishara kwamba mmetambulishana ni ipi ambayo mimi nitajua kwamba wewe umeshatambulishwa?
We nani?
Au kumuona mtu. Sisi ambao ni watafutaji wengine mtaani tunataka
Hapana. Kwa mfano kwenye tukiamia, unajua hizi ndoa
pete inamaanisha kwamba uko nje watu wanajua tayari huyu hatutaki kumsumbua tena.
kwa Wakristo.
Ndio nasema hiyo kwa Kristo.
Kwa Wakristo. Sasa hapa nchini watu wote ni Wakristo shaka.
Kule kwingine wakitambulisha wanaoana hapo hapo, ndio maana ndoa wanazifanya haraka, chapu mtu aoe aondoke.
Na havai pete. Kwa hiyo uloga unamtambuaje kwamba huyu hayupo sokoni?
Sasa hiyo ni wewe na yeye.
Sasa kama ambavyo huwezi wapo, yani mtoa hilo kundi kubwa
Jitetee sana.
Utamtambua hata kwa mwendo.
la wahuni, eti watu wenye uhuni sugu, wapo wengine wametambulishwa kwa wazazi.
Sawa, hem tuendelee na hii swala uhuni sugu limekuwa na maswali mengi.
Bwana, sasa utaratibu unataka masuala yote haya ya ndoa, utaratibu wa kisheria unaelekeza kuwa lazima yaanzie kwenye ofisi ya ustawi wa jamii.
Naumia sana.
Ndio.
Sasa wanandoa wanapaswa kuanzia huko kwa hiyo wanapokea matukio mengi sana ama taarifa nyingi sana ambazo zinahusisha matukio haya ambayo kwa asilimia kubwa yana uhusiano wa moja kwa moja na matatizo ya afya ya akili. Tumezungumza pia na afisa ustawi wa jamii Joyce, kutaka kujua pia wanapokea aina gani ya matukio zaidi na wanawashauri nini wanandoa hao katika hatua kama hizi.
Ndio.
Katika mashauri ambayo tunayapokea ya migogoro ya ndoa, yako mashauri ambayo yanakuja yakiwa yamemfanya kati ya mmoja wa wanandoa kuathirika kisaikolojia ama wanandoa wote wawili kuathirika kisaikolojia, na hii inategemeana na aina ya shauri iliyokuja au aina ya shauri jinsi ilivyo. Tuchukulie migogoro ambayo inayoletwa katika mashauri ambayo inahusiana na kutelekezwa kwa wanandoa, yaani mwanamke analeta shauri, ametelekezwa yeye na watoto wake, hawana huduma, hawana matunzo, wamekuwa wakiishi katika migogoro ya aina hiyo. Kwa kitendo cha kuishi kwa kutelekezwa, ile hali sasa ya kukufanya ushindwe kumudu gharama za maisha za wewe na watoto wako. Ada zinakutizama, chakula kinakutizama, ugonjwa wa watoto unakutizama. Wakati huo umetelekezewa huduma. Aidha mwanamume yuko pale pale ndani ya nyumba au hayuko ndani ya nyumba, lakini umetelekezewa. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya sababu ya kutelekezwa ambayo imekuwa ikipelekea msongo wa mawazo uliopitiliza kwa mwenzi kama huyo, na mwisho wa siku kufikia hatua ya kumletea shida na changamoto ya afya ya akili. Hii ni sawasawa pia na kwa upande wa wanaume. Wako wanaume ambao wanakuja katika madawati wakiwa na migogoro ya ndoa, ambao migogoro yao ya ndoa ndani imemfanya kuwa na changamoto anazozipitia kupitia kwa mwenzi wake ambao ni mwanamke, kumfanya imchanganye. Na mara nyingi inakuwa ni migogoro ambayo sana sana mtu anakuta anakuwa na taarifa kwamba mke wake si mwaminifu kwenye ndoa, na amepata kuthibitisha na amekutana na baadhi ya vitu ambavyo ni vya kweli, na migogoro imekuwa mingi. Kwa hiyo anakuta anakuwa na mawazo, msongo wa mawazo unampitiliza, na haswa wale ambao unakuta wanapokuwa na changamoto kama hizo, hapeleki kwa mtu kwa ajili ya ushauri, amekaa nayo Au mwingine amepeleka, unakuta baadhi ya ndugu labda amepeleka lakini hawampi nafasi. Lakini wengine wamekuwa na changamoto za kufikia kuto kuelewana kwa sababu ya mambo mengine ambayo yanazunguka, aidha ni mwingiliano wa ndugu katika familia, aidha ni wazazi, wakwe na nani. Wanapoingilia katika zile familia zinamfanya mmoja anapata msongo wa mawazo wa kushindwa kupambanua kile alichonacho, na mwisho wa siku wengine wanapata changamoto za kupata sonona, depression, wengine wanapata stress, hiyo misongo ya mawazo kwa ujumla. Na kuna wengine mpaka wamefikia hatua mtu anapata kabisa ukichaa, anaingia barabarani. Pia wakati mwingine kumekuwa kuna changamoto hasa kwa wanaume, unakuta mwanamume anapata changamoto ya kuombwa matumizi makubwa kuliko uwezo wake. Mke anakuwa na mahitaji makubwa sana ambayo imepelekea mtu kupata changamoto ya kushindwa kuhimili ile hali, na huku akiangalia anampenda, akimkatalia atamfanya hiki, atamfanya hiki hivyo. Lakini kuna wengine wameingia migogoro pia kwa sababu ya matumizi ya vileo vilivyopitiliza, matumizi ya madawa, matumizi ya nini. Unakuta mwenzi aliyebakia upande wa pili anapitia changamoto sana kwa sababu ya ile hali ambayo mwenzake anakuwa nayo, anashindwa kuhimili, anakuwa anamuogopa, anakuwa anaishi kwa hofu, au wakati mwingine ile hali tu akishakuwa anatumia vitu kama hivyo anakuwa mkorofi, anatumia silaha, anatumia nini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimekuwa vikileta shida ya mtu mwingine kupata misongo ya mawazo. Lakini kuna mwingine wanakuwa na migogoro ya ndoa ya kuwafanya waathirike kisaikolojia kwa kuwa na changamoto za kukosa kushirikiana kwa wanandoa. Hii imekuwa ni shida ambayo imekuwa ni changamoto sana, na haswa wengi waathirika wakubwa wa hili wengi ni wanaume. Sasa kwenye kesi kama hizi tumekuwa tukizipokea kwa sababu inakuja kesi inategemeana na namna ilivyokuja, lakini ukija ukichimba ndani wakati wa usuluhishi unaona hivyo vitu. Lakini anaweza akaja tu kwamba mimi nimekuja na mgogoro wa matunzo, sipati matunzo, basi tuisikiza. Wakati ukiwasikiliza wote wawili, sasa unaanza kupata undani. Kumbe inawezekana mwenzake labda hatunzi, hayupo, ameingia hasira kwa sababu ya vitu ambavyo anaviona kwa mwenzake. Kwa sisi jukumu letu pale ni kufanya usuluhishi, kufanya usuluhishi wa wanandoa ili kusudi kila mtu aelewe wajibu wake na majukumu. Pale ambapo mtu anaona hapa alipokosea atapatambua yeye mwenyewe na kuona ukurasa mwingine gani ya uwanze ambao ni salama kwa ajili ya ustawi wa watoto na ndoa kiujumla. Sasa unakuta mwingine anakuwa anakuja, lakini akishakuwa anakuja tayari alishahama kimahusiano, mapenzi yake hakuna. Na mara nyingi kesi nyingi zinazokuja za migogoro inayofika kwenye meza zetu ni zile kesi ambazo mapenzi ndani ya nyumba hakuna. Hiyo ndio inakuwa mgogoro mkubwa sana, kwa sababu mapenzi yakiwepo, hata yale matunzo huwa yanakuwepo. Mwanamke atamtunza mwanamume na mwanamume atatoa matunzo ya nyumbani. Lakini pale migogoro inapokuwa imeshika sana sana mpaka imeua nguvu yao ya mapenzi, ndio hapo panakuwa pabaya zaidi. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni usuluhishi, kuhakikisha kwamba wanaondoka katika hiyo hali, na kuna wale ambao wameathirika kisaikolojia, huwa tunawasaidia kwa kuwapa huduma ya counseling, ushauri nasihi kwa ajili ya ile hali aliyokuwa nayo, inategemea. Lakini na mwingine tunamshirikisha hadi mwenzi. Na sio kuna mwingine ameathirika mpaka mwenzi anaona kwamba huyu mwenzangu kweli kaathirika. Aidha ameathirika kwa sababu yeye mwenyewe au mwenzake kamsababishia. Kwa kuna mwingine anaathirika baada ya kuona mke wangu anitaki kwa sababu ya tabia nilizonazo. Kwa hiyo pia inamwathiri. Kwa hiyo inategemea ni kwa namna gani amelibeba hili. Inawezekana alikuwa na mlevi kupitiliza. Sasa mwanamke amesema sasa mimi basi. Kwa sababu cha kusema mimi basi inamletea tena madhara yule ambaye anaona anakataliwa kwa sababu bado alikuwa anampenda. Kwa kikubwa tunawashauri na tutawaingiza kwenye unasihi kwa wale ambao wameathiriwa kisaikolojia, lakini kwenye ujumla wake watashauriwa kwa ajili ya kuendelea na maisha kwa ustawi wa hiyo ndoa ama kwa ajili ya malezi ya watoto, kwa sababu tunasema kikubwa tunachokifanya pale kwenye zile ndoa ni kusuluhisha waweze kuwa vizuri, kwa sababu kuna ndani mle kuna watoto wanaohitaji kuhudumiwa na watu wenye akili zilizokuwa sawasawa.
Haya, sisi maafisa ustawi wa jamii miongoni mwa kazi ambazo tunazo ni kusuluhisha, sio kutenganisha.
Na hiyo ndo ushauri mkuu unaopata kwenye ndoa. Vumilia, muombe.
Kusuluhisha.
Ila
Sema nicho
Hautakiwi kumtenganisha mtu na mpenzi wake.
sema kuna tiba ambayo watu hawaisemi.
nikwambie, mimi nilichojifunza, wanaoenda kule mara nyingi, wanaoenda kwenye usuluhishi wanaenda kama wagonjwa wa jino hospitali. Unajua mgonjwa wa jino akienda sana anamwambiaje dokta? Sio niangalie naumwa jino. Unajua ukiwa unaumwa Malaria unamwambia daktari najisikia hivi, afu daktari ndo anakuambia kapime, afu unaumwa malaria. Lakini jino huwa tunafika nimekuja kung'oa jino. Sasa ndio wengi kwenye usuluhishi nataka talaka.
Wanaenda hivyo.
Yaani wengi wanaenda kama wanaumwa jino.
Anaenda na maamuzi yake.
Yaani ndoa nyingi ni kama mtu.